Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Kama hali yako ni na mushkeli kidogo, nikupe pole, lakini karibu tutajaribu kuchambua na kuendeleza yale ambayo yanajiri na kutokea zaidi katika mitandao ya kijamii. Tumeitenga siku ya Jumatatu kwa ajili ya kufahamishwa mambo yote ambayo yanajitokeza katika mitandao ya kijamii, kwa maana yale ambayo yalizungumzwa na kuandikwa weekend, lakini pia na yanayoendelea Jumatatu ya leo. Na leo nimekusogezea habari nyingi sana, ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho katika kila video itakayopanda hewani siku hii ya leo. Lakini kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, hujachelewa bado, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Instagram, Facebook tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Baada ya kifo cha Lemutuz Super Blunt, watu wengi sana wameguswa na kifo chake na yamezungumzwa mengi sana kutokana na huyu mtu, kutokana na umaarufu wake, lakini pia kutokana na namna ambavyo alikuwa na ushawishi mkubwa sana katika mitandao ya kijamii. Sasa moja kati ya watu waliomlilia Lemutuz ni Boss Jembe ni Jembe kutoka Konde Music Worldwide. Wao wanamuita Boss na ndio maana nami nimemuita Boss Jembe ni Jembe, si bosi wa Hatua bwana. Namba heshima yake kama ambavyo Konde Gang FC wao wanavyomuita. Sasa Boss Jembe ni Jembe leo kwanza mapema ameshare picha akiwa msibani huko kwa ndugu yake rafiki yake Lemutuz. Kwanza jana aliposti picha ya Lemutuz, aliandika my brother Lemutuz Super Brand RIP, yani rest in peace kaka yangu, lala salama. Watu wengi walimiminika katika peji yake, lakini leo pia akashare namna ambavyo amesaini kitabu cha rambirambi baada ya kufika hapo. Ameshare nasi picha hiyo, lakini pia picha ambayo amepiga pamoja na baadhi ya watu maarufu ikiwemo watangazaji, madaktari, lakini pia na wadau mbalimbali wa habari. Kwa mfano muona Gay Habibu kwenye picha pamoja, ye mwenyewe Boss Jembe ni Jembe na wengine wengi ambao walifika katika kuomboleza msiba huo, kwa maana ya watoto wake na wale wengine wafiwa waliokuwa na alama maalum. Sasa baada ya ujumbe wa Jembe ni Jembe ameandika, kwa mfano leo wakati anasaini ameandika buriani rafiki, kaka na ndugu. Hapa pia watu kibao wamemiminika kwenye upande wa comments, kwa maana ya watu tofauti tofauti. Kwa mfano kuna huyu anasema pole sana kaka, mwingine anasema le akili kubwa, this case closed, pumzika kwa amani mzee wa majuu downtown. Mwingine akasema pole sana boss Jembe ni Jembe. Huyu akasema pole sana. Mwingine ameandika ujumbe mrefu kidogo, amesema Lemutuz mtu mzima ovyo, pole sana mzee baba, na kuombea Mola akujalie kaburi lako likawe ni lenye mwangaza. Mwenyezi Mungu akufutie dhambi zako zote, akusamee mapungufu yako yote na akujalie heri njema. Ninaowasikitikia hivi sasa ni wale wanao wa kuwazaa ambao wiki chache zilizopita ulijaribu kuwavuta karibu na wewe ili uweze kuwawekea mambo yao sawa wanapoendelea na maisha yao hapa duniani. Ulitaka kuwapa radhi zako, ulitaka kuwafungua vifungo na kuwafutia laana za kiuzazi kama mzazi wao wa kiume, lakini haikuwezekana. Wanao walifuata fitna za watu mpaka ikafikia mahali wakaweka wazi mawasiliano yenu kwa baadhi ya maadui zako, mawasiliano ambayo yalikuwa ni ya siri wakayaweka kuwa dhahiri. Najua kitendo hicho kilikuumiza sana, lakini mzazi ni mzazi, nina imani hata hilo ulishalisamehe. Lemutuz, lala kwa amani mtu wangu, ulicheza pati yako vizuri sana hapa duniani, na ndiyo maana sisi watumizi wa mitandao tunakufahamu. Till we meet again Lemutuz. Huyu mwingine akasema RIP Lemutuz. Mwingine akasema hongera, lakini pia pole kaka Jembe ni Jembe, hakika unaonyesha mfano wa kuigwa. Haya ni baadhi ya maoni ya watu na wafuasi ambao wamepita kwenye page ya Jembe ni Jembe. Sasa baada ya jana pia kumposti na machozi mengi sana, kwa sababu aliweka alama ya kulia sana Jembe ni Jembe baada ya kupata hiyo taarifa. Nimemuona Chopa ambaye ni meneja mwenzie pale Konde Gang, na aliandika da Akaja Katerina Karatu akaweka alama ya kulia. Mwingine akasema da, what this life, kwa maana maisha sijui yana maana gani. Mwingine akasema boma liwaze boma ye Lemutuz, hakika nimeumia mimi nyie, ila namuona Mange akifanya sherehe, alimuandama mno mpaka kifo chake. Mwingine akasema I say, huyu akasema da, life is too short, RIP Lemutuz. Huyu akasema uwi boma ye jamani. Mwingine akasema mimi nyie, ni kweli au mnadanganya? Hizi ni zile taarifa za mwanzo mwanzo kabisa. Mwingine akasema jamani, dada yangu mimi sijui ataliaje. Mwingine akasema this cannot be true but the reality is I don't believe what happened. Jembe ni Jembe, is that true? Jembe hajamjibu chochote. Kukawa na comments za watu wengi sana hapa. Kwa mfano huyu akasema umeona mpaka boss Jembe ameposti, unadhani anaweza akaposti habari ya umbea? Huyu wengine akasema do, aisee poleni sana. Anasema pole sana bosi Jembe, RIP Lemutuz, na tunakuombea mambo ya 5 star sio yaendelee huko, njia yetu ni sote. Huyu mwingine anasema uwi, huyu mwingine anasema Jembe ni Jembe, hakika najua umeumia, lakini Mungu atie nguvu, tuendelee kumuombea salama marehemu aliyetangulia. Huyu anasema sisi tuko nyuma yako bosi Jembe ni Jembe, hakika tunakuonea huruma sana. Kuna jambo la kujifunza katika misiba kama hii. Kuna watu wengi ambao huwa wana mambo mengi ya kujifunza ukizingatia katika misiba ya watu maarufu kama hii. Jembe ni Jembe ana kitu ambacho kina utofauti kwa watu wengi sana. Yes, ni mtu maarufu, lakini pia ana uwezo kifedha. Hatumii uwezo wake, hatumii nafasi yake katika kunyanyasa wengine, lakini pia huwa anajitahidi sana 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 kuchangamana na jamii, na ndio maana ukiangalia katika posti zake watu wengi wanamiminika kwa wingi na wanakuja kumpa pole yeye kama sehemu ya familia. Na ukiangalia ujumbe wake ulivyojielekeza, yeye ameweka wazi kabisa kwamba huyu alikuwa ni rafiki yake, lakini ni kaka yake, kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye wamekuwa wakishauriana na kushirikishana mambo kadha wa kadha, ikiwemo ushauri na namna ambavyo wanatakiwa kuiendesha na kusukuma gurudumu la mafanikio. Tunafahamu kila mmoja ana nafasi yake duniani na tunajua wazi kabisa kwamba kila mtu ana namna ambavyo huwa ana deal na mambo yake. So kwa upande wake yeye Jembe ni Jembe amechagua kuchangamana, kushirikiana na kuwa pamoja na jamii kwa ujumla, na ndio maana muda mwingi sana tunamuona akiwa na jamii zaidi. Nimalizie jumbe mbili hapa, alafu nitakuja kusoma ujumbe wako unasemaje. Anasema huyu alikuwa ni moja kati ya watu ambao tunawafahamu vizuri. Juzi tu hapa alikuwa na posti kuhusu Yanga jamani, masaa machache kaposti kwenye IG yake, au kuna kitu ambacho kimemtokea. Huyu mwingine anasema Yesu tufanyie mwisho mwema, hakika kifo ni fumbo kubwa. So ni moja kati ya jumbe ambazo ni nyingi zilizomiminika kupitia ukurasa wa Jembe ni Jembe. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Kama nilivyokuambia, tumesoma maoni ya watu wengine katika kurasa tofauti tofauti za watu maarufu ambao wamefika. Moja wapo ambaye tumemchagua ni bosi wa Konde Gang FC ama Konde Gang Worldwide, namaanisha Jembe ni Jembe. Na wewe una nafasi ya ujumbe wako kusomwa na kupitishwa hapa Hatua TV with you everywhere.